Tukisonga mbele mtazamaji, ukarabati wa sehemu iliyoharibiwa ya barabara ya Nairobi Expressway utagharimu walipa ushuru shilingi milioni 700.
Makadirio ya waziri wa uchukuzi Kipchumba Murkomen yanaashiria kwamba mmiliki wa kampuni ya Moja Expressway ameipa serikali muda wa mwezi mmoja kulipia uharibifu uliotekelezwa, la sivyo achukue hatua.
Ya umbali wa mita 700 kati ya Mlolongo na eneo la kutokea huko Syokimau iliharibiwa jana na waandamanaji waliojawa na ghadhabu.
Haya ndiyo matukio yaliyojiri jana kwenye barabara ya Expressway katika eneo la Mlolongo. Wahuni waliojihami walivamia mashine za uchapishaji tiketi na vifaa vingine kwenye kituo hicho. Ni hali iliyosababisha kusitishwa kwa matumizi ya barabara hiyo kati ya viingilio vya Mlolongo na Syokimau. Na matokeo yake, Wakenya watalazimika kulipa shilingi milioni 707 kugharamia uharibifu huo na kudidimia kwa mapato yanayotokana na matumizi ya barabara hiyo.
Tumepoteza mali nyingi sana, kadri ya inaweza fika tu kwa expressway nusu bilioni ya pesa za Kenya ambayo imepoteshwa hapa.
Serikali imesema itawachukulia hatua za kisheria waandalizi wa maandamano ya jana. Kiasi hicho cha pesa kinapaswa kulipwa katika muda wa siku 28 kwa mujibu wa kampuni inayosimamia barabara hiyo, Moja Expressway.
Na itakuwa ni husuni sana kwa sababu kisheria ambayo tulijiandikisha lazima tulipe haya kwa siku 28. Hii ni hujuma kwa watu ya Kenya.
Barabara hiyo iliyogharimu shilingi bilioni 28 ilizinduliwa mapema mwaka jana baada ya ujenzi uliochukua miaka 2. Ndiyo barabara ya ambayo imefadhiliwa kwa ushirikiano wa umma na sekta ya kibinafsi ambapo magari yanalipia kuitumia.
Hii siyo njia ya kupigana na njaa. Hii siyo njia ya kupunguza ya ati mtu anatuambia kwamba amepunguza ati gharama ya maisha.
Wakati huo huo, waziri wa uchukuzi Kipchumba Murkomen ametangaza kuwa magari ya uchukuzi wa umma yataruhusiwa kutumia barabara hiyo baada ya kupigwa marufuku mapema mwaka huu. Huku haya yakijiri, shirika la reli humu nchini limesitisha safari za gari moshi kati ya Syokimau na Lukenya baada ya wahuni kung'oa reli jana jioni na mapema leo.